Karibu sana ndugu mtazamaji, tunakualika mahali popote ulipo uweze kuandamana pamoja nasi. Tunachokuomba ni kusubscribe, kucomment pamoja na kulike. Usisahau pia kushare video zetu ili uweze kufanya kazi ya kutupush mbele na tuwe tunajisikia kwamba kazi tunayoifanya inawafikia watu na wanatusapoti kwa njia moja ama njia nyingine. Leo tuna mada fupi ambayo tumeona tushare na wewe, na isingekuwa vizuri tukae nayo bila kuja kwako ili tuzungumze na wewe kidogo, dakika 5, dakika 6, 7. Let's go.
Indépendance, cha-cha, tozumiye. Oki kwanza, cha-cha, tubaki.
Leo tunaona aina 5 za watu ambao hupaswi kuwaamini katika maisha yako. Wewe kama mtu wa kawaida, wewe uwe mtu ambaye umefanikiwa, uwe ni mtu ambaye wa maisha ya kati, uwe maskini kabisa, hawa ni watu ambao hupaswi kuwaamini katika maisha yako, kwa sababu ukiwaamini yako mambo ambayo utajionea mwenyewe na aidha ya kudhuru wewe ama walioko karibu na wewe. Jambo la kwanza kabisa, mtu ambaye unatakiwa kumwepuka na usimwamini katika maisha yako ni mtu ambaye anayesema uongo. Kwa sababu mtu muongo mara nyingi, ukitaka kumjua mtu muongo ni kwamba usikilize maelezo yake. Mtu muongo anaweza akakwambia kitu leo, lakini ikifika kesho akabadilisha kwa sababu anasahau kile alichokiongea. Jana alikuwa na maelezo fulani ambayo uliamini, lakini baada ya siku moja ama siku mbili unasikia anabadilisha, anakuambia mambo mengine, na maana kwenye lile alilokuambia jana ameongezea kidogo ama amepunguza kidogo. Kwa sababu nataka nikwambie jambo kwamba mtu akiwa anaongea ukweli, utamwangalia machoni na utagundua kwamba huyu anaongea ukweli, kwa sababu hawezi kupunguza ama kuongeza, kwa sababu aliishi jambo lenyewe, aliliona, alilishuhudia au alifanya yeye mwenyewe. Sio kwamba aliambiwa na mtu ama anatungatunga historia ili aje kukushawishi wewe ufanye jambo. Ni mtu ambaye alishuhudia, ni shahidi ambaye aliona kitu, anakuambia jinsi kilivyokuwa. Sasa huyu mtu mwongo ni mtu ambaye usimwamini kabisa katika maisha yako. Mtu ambaye anataka umkubali yeye tu kile anachokitaka. Watu kama hao wanaitwa manipulator kwa lugha ya Kiingereza, wanaitwa manipulator. Ina maana wao wakiamua jambo hataki apingwe na mtu. Sasa mtu kama huyu huwezi kukubaliana naye, kwa sababu wewe kama wewe kuna kweli unazozijua kibinafsi na unaamini kabisa hizi ni kweli. Kuna vitu unavyovijua, sio kwamba unajua vyote. Vitu ambavyo unaviamini si kwamba unaamini kila kitu, lakini vile unavyoamini kuna unavyoamini viko sahihi. Sasa mtu kama huyu atakwambia kile unachokiamini hakiko sahihi, lakini cha kwake ndo kiko sahihi. Sasa ili usiende naye mbali, mtu kama huyu hupaswi kumuamini katika maisha yako, kwa sababu anachokitaka ni kukushawishi wewe ukubaliane na ukweli wake, wakati kila mtu ana uhuru wa kuwaza kila anachokitaka na Mungu ndiye anayejua kila kitu, lakini yeye atajifanya kwako umuone kwamba anaweza kila kitu na anachokiongea ndiyo kweli. Huyu mtu hajawahi kukubaliana na mawazo ya watu wengine, hata kama anaweza akakubaliana nayo, lakini anakuwa akishinga upande fulani hivi. Ni mtu ambaye anakubali cha kwake na ni mtu ambaye kauli yake ndiyo ya kweli na kauli za watu wengine zionekane kuwa mbaya. Mtu kama huyu hutakiwi kuwa naye karibu, mwepuke sana, kwa sababu kitakachotokea mbele ni ubishi, baada ya ubishi ni magomvi. Hupaswi kumwamini mtu ambaye ana roho ya kufaidi vya watu, yaani mtu mbinafsi. Anapenda yeye kupewa, anapenda urafiki na wewe akiona una chochote, Anapenda kuwa karibu yako kwa sababu ameshaona kuna faida ndani yake. Atakubali kuwa karibu na wewe, atakubali kukusemesha. Watu kama hawa usiwaamini, kwa sababu chochote anachokuambia kinatokana na kile ambacho tayari ameshakiona kutoka kwako. Sasa wewe ukijichanganya kwamba nimempata rafiki, kwamba nimempata mtu ambaye ananihurumia, utakuwa umejidanganya. Upasi kumwamini, kwa sababu huyu anakuhurumia kwa sababu ana kitu ambacho tayari ameshakiona ndani yako kina faida kwake. Watu ambao wanapenda vya watu, watu ambao wanafuatilia vya watu ili wao wapate kufaidi. Watu kama hawa sio watu wazuri, hupaswi kuwaamini. Mtu mwingine ambaye hupaswi kumwamini ni mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anaweza akakuchimba wewe ili aweze kujua taarifa zako, na anapokuchimba utahisi kwamba anakuonea huruma. Anapokuchimba utahisi kwamba yuko pamoja na wewe ama yuko upande wako, lakini anachokitaka ni wewe kutoa kauli ya mwisho ili ile kauli itoke nje ambayo wewe ulimwambia kwa siri na aende kuongea na watu wengine. Mnafiki anajichoresha kwako kwamba ni rafiki, lakini kumbe huku wewe ukiondoka anakuongelea vibaya. Ni mtu ambaye anajionyesha kwamba yuko pamoja na wewe. Ni mtu ambaye anajifanya kwamba anaweza akajitoa kwa ajili yako. Ni mtu ambaye anaonyesha kabisa huwezi kuumia na yeye yupo. Anaweza akalia kipindi una matatizo, lakini kumbe huyo huyo mnafiki ndiye chanzo cha matatizo yako. Mtu kama huyu hupaswi kumwamini. Ni watu ambao hupaswi kuamini katika maisha yako. Namba 5 ni mtu ambaye anapenda sana sifa. Hupaswi kumwamini mtu ambaye anapenda sifa, kwa sababu mtu ambaye anayependa sifa anaweza kufanya chochote kile, lolote lile, ili tu sifa yake ibaki pale pale. Ni mtu ambaye anachukua picha fulani ambayo yeye hiyo picha siyo ya kwake. Na ndio maana utaona wapenda sifa anaweza akakopa pesa fulani ili aweze kwenda kuweka heshima fulani. Mpenda sifa anaweza akazima nguo ya mtu ili aivae apendeze, aonekane na watu. Mpenda sifa anaweza akachukua gari la mkopo akalingishia watu waone kwamba yeye ana pesa. Mpenda sifa anaweza akawalika watu nyumbani kwa sababu waone nyumba yake. Mpenda sifa ni mtu ambaye anaweza akajionyesha mbele za watu, anataka kutoa sadaka, watu wanamuona, analingishia sadaka, sadaka inaninginia hivi, watu wanaiona kwamba waone kwamba ametoa kiasi gani. Wanapenda kuonekana, ni watu ambao wasiojificha, wanapenda waone na watu ili heshima yao iendelee kujengeka, ili heshima yao iendelee kusimika, iwe na mizizi, watu waendelee kuwakubali. Lakini utakuta huyo mtu ambaye anapenda heshima hana chochote, hana chochote alichokuwa nacho, lakini anapenda watu wamheshimu kana kwamba anacho. Mtu kama huyu hupaswi kumwamini katika maisha yako, kwa sababu ukimwamini anaweza akakuaminisha vitu ambavyo wewe mwenyewe ukija kujua ukweli unaweza ukapata hata pressure. Mtu anakuambia nikopeshe kiasi hichi, ukiangalia jinsi alivyo, ukiwa na hiyo pesa utaitoa, lakini kitakachotokea mtakuwa mnadaiana, baadaye anashindwa kulipa, unashindwa kuamini mtu kama yeye unavyomuona anashindwaje kulipa deni lako. Kwa hiyo mionekano ya watu wengine, maneno ya watu wengine usiwaamini, kwa sababu wanatafuta sifa kwako. Kwa hapa nimefika mwisho, lakini si mwisho wa kazi tunayofanya. Kazi inaendelea. Tambua malengo yetu ni kutoa pale ulipo na uweze kupiga hatua. Ninachokuomba tu ni kusubscribe kama huja subscribe, share video hii, comment na kulike ili niweze kujua ni yapi unayofikiri na wewe pia. Maana tunajifunza wote, najifunza kwako na wewe unajifunza kwangu. Endelea kujifunza kutoka kwangu.